Spika wa Baraza la Wawakilishi Zubeir Ali Maulid ameishauri jamii na taifa kwa ujumla kuangalia namna bora zaidi ya kusaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu, hususan wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ambao wamehifadhiwa katika vituo kwa ajili ya kusaidiwa hairidhishi. Zubeir ameeleza hayo ofisini kwake Chukwani wakati akizungumza na uongozi wa Jumuiya ya Maendeleo inayowashirikisha baadhi ya wake wa viongozi wastaafu inayowasaidia watoto yatima.
Tumeweza kuwajali wazee wenye umri wa miaka 70,
Kwa nini waje?
basi kungekuwa na fund ambayo inawajali. Kwa mfano, kwa hawa ambao tunasema wako HIV positive, kuna taasisi za ukimwi zina fund pesa nyingi sana kwenye masemina. Mshafahamu, zina fund pesa nyingi sana kwenye masemina, lakini fedha zile zingelikuwa zinakwenda kwa wale walengwa hasa, kwa maana na hasa wale watoto, madawa yao.
Hata mimi
Kwa kweli tunahitaji kufanya jambo la makusudi kabisa, la makusudi tuka na okay, hawa wa ukimwi kwa sababu ya stigmatization ndio wamekusanywa kama hivyo, lakini ipo jamii kubwa sana ambayo haina ukimwi, lakini mazingira yao ya uyatima yako hivyo.
maksudi magumu,
Humu kwenye mitaa yetu, kwenye madrasa zetu, mimi mwenyewe kwetu nyumbani kwetu sisi tuna madrasa, tunao watoto mayatima.
Naye mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Step Up Foundation inayosaidia watoto yatima, Mama Asha Balozi, amewataka wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kuwa tayari kuchangia katika upatikanaji wa huduma zikiwemo za elimu ili kuwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu.
kwa sababu hao watoto wote wamo ndani ya majimbo, na sisi tuna takwimu zote za kila jimbo. Jimbo la Mahonda watoto kadha, jimbo la wapi, kila shehia tunawafahamu. Tukasema wasaidizi wetu watakuwa wanatoka kwako, sisi peke yetu hatutoweza. Na yatima, unapomsaidia yatima ndio Mwenyezi Mungu anakupa baraka. Na maana ndio maana unaambiwa ukilea yatima umpende kuliko yule mwanao uliomzaa.
Kwa mujibu wa utafiti mdogo wa hivi karibuni wa jumuiya hiyo, zaidi ya watoto 57,000 waliosajiliwa ni mayatima na wanaishi katika mazingira magumu. Thoibali Haji, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.